Nimeabudu watu kwa muda mrefu sana na nimefika hatua nimeona kila ambaye anajiamini kwamba ni mshabiki wangu, najua kwamba ni mshabiki wangu, namdai 10,000. Bro, for 15 years man, I've been a famous person for 15 years. Nikafika hatua nikachoka.
Haji Nura maarufu kwa Nura Baba Stars ni miongoni mwa majina makubwa kwenye muziki wa Bongo Flava. Mwanachemba huyu ambaye sasa hivi ni zaidi ya miaka 10 hatujamsikia kwenye muziki wa Bongo Flava. Japokuwa yeye anasema aliachana na muziki mwaka 2013 na kwamba Nura alipitia matatizo kadhaa ikiwemo ajali aliyoipata mwaka 2005. Tatizo jingine ni kwamba alifiwa na mke wake wa kwanza. Baada ya kupata ajali mwaka 2005, Nura aliamua kutoka Dar es Salaam na kuhamishia makazi yake mkoani Shinyanga ni kutokana na sababu za kidaktari. Na wengi hatukutarajia kipaji hiki kuwa kimya kwa muda mrefu, lakini kuna sababu za ukimya wake. AyoTV na millardayo.com tumemtembelea ofisini kwake maeneo ya Kambarage, Shinyanga mjini, ambako biashara yake kwa sasa anauza spare za magari. Na hii ni exclusive na AyoTV. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Katika maisha kila mtu ana malengo yake, ana mipango yake, na mpaka kuja kufika kwenye hiyo mipango huwa kuna hatua fulani mtu lazima upitie. Kwa hiyo kwenye mziki zilikuwa ni hatua, hayakuwa malengo. Zilikuwa ni hatua tu ambazo nilipitia, na mwisho wa siku hatua zilipomalizika maisha yakaendelea na malengo yakaendelea.
Tukimtaja Nura ina maana kwamba ni mtu ambaye ana muziki unaishi mpaka kesho. Kwa nini haikuwa malengo kwenye muziki na malengo yalikuwa ni nini hasa ya Nura?
Unajua kuna yale maisha ya utotoni, yale ukiwa mtoto kuna vitu mtu unakuwa unatamani sana kuvifanya, unatamani kuviachieve, lakini mziki haukuwepo ndani. Ni kitu ambacho kilikuwepo niseme ndani yangu kutokana na kwamba Mungu alinibariki uwezo fulani mkubwa sana ambao chochote kile kilichokuwa kikiingia ndani yangu kilikuwa kinaingia na na uwezo kufanya katika ubora mkubwa sana. Ndio maana naona hata hiyo hatua ya kufikia kuwa na jina kubwa iliwezekana kutokana na kwamba kuna uwezo ambao Mungu alinibariki nikawa nao. Kwa hiyo nilipoamua au nilipochagua kufanya music nikaweza kufika kwenye hiyo hatua ambayo nimefika. Lakini mziki binafsi kutoka chini kabisa ya moyo wangu haukuwahi kuwa lengo kwamba nataka sana nifanye mziki, mziki ndo uwe sehemu ya maisha yangu au mziki ndo yawe maisha yangu, si kama unanielewa. Hapana, ni kitu ambacho unajua ujanani, ukiwa unapita kwenye ujana kuna mambo unakumbana nayo, kuna vitu utajikuta unavifanya tu kwa sababu ujana, wazee wanasema ujana maji ya moto, umeelewa? Utajikuta hiki kimetokea umefanya, hiki kimetokea umefanya, hiki kimetokea umefanya. Kwa hiyo kutokana na ule uwezo ambao Mungu alinipa, mziki uliingia, ulipata nafasi ya kuingia kwenye maisha yangu na nikaufanya katika ubora ambao umeniwezesha kufika hatua ambayo nimefika.
Huoni kama vile tuna deni kubwa sana au tunamdai Nura kwenye muziki? Maana Nura aliingia na staili yake, Nura alifanya vizuri na mpaka leo ukizungumzia Nura nyimbo zake zinafanya vizuri.
Mimi nimefanya mziki kwa zaidi ya miaka 15, mimi ndo nawadai nyie. Kila ambaye anajiamini kwamba ni mshabiki wangu, najua kwamba ni mshabiki wangu, namdai 10,000. Ahakikishe kwanza nipate hiyo 10,000 afu ndo niendelee na mimi kumpa huduma. Umeelewa? Nimetoa huduma kwa muda mrefu sana. Sana tena sana, na mimi nastahili kitu. Si ndio? Yeah, so naamini mimi ndo nayedai kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu mbali na kwamba ilikuwa ni hobby au niseme ni kitu ambacho kilitokea kuchaguliwa na mimi nikakifanya, ni biashara pia. Kama marehemu Ruge alivyokuwa akisema mara nyingi katika zile niseme nini za fursa, alikuwa anasema katika maisha kwenye jambo lolote lile huwa kuna hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kuangalia nafasi ambayo niliangalia, nikaiona, nikaifanya. Hatua ya pili ni kutengeneza jina. Nilitengeneza likawa kubwa, likafahamika. Hatua ya tatu ni kupata chochote kutoka kwenye hicho unachokifanya. Sasa hii hatua ya tatu hii haijafika, haikufika kwa miaka 15 bro. So Inafika hatua unaona kwamba okay, labda najaribu nalazimisha kitu ambacho labda kimeshazoeleka au huko unapotaka uje ufike, labda hukupangiwa wewe kufika huko. Labda wewe ulitakiwa ufanye jambo fulani tu katika hizi hatua mbili ili na maisha mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo nilijaribu sana kutaka kufika hiyo hatua ya tatu, lakini mziki wetu nadhani unaujua. Mziki wetu ni mzuri sana, lakini mi mara nyingi huwa napenda kusema kwamba ni industry ambayo ilikuwa prepared vibaya, kwa sababu ingekuwa prepared vizuri kungekuwa kuna sections nyingi, ingekuwa leo tungekuwa tuna watu wanatamani au wanajifunza, wanahangaikia kuwa business managers, kuwa choreography managers, kuwa healthy managers, kuwa financial managers, lakini tuna managers wa aina chache sana, publicity managers. Yani industry hii inahitaji nguvu kubwa sana tofauti na tunavyofikiri. Umeona? Kuna vitu vingi sana vina miss. Utakuta vitu karibia 6, 7 vinafanywa na mtu mmoja, hawezi kuwa perfect at that. Lazima kutoka kuna sehemu atakuwa anakosea. Umenielewa? So industry haiko established vizuri. Tuna mastaa wakubwa sana kutoka Tanzania yetu, lakini establishment haiko sawa. Kwa watu ambao tunapenda kufanya kazi na facts, yani we like to work with facts. Unaona kabisa kwamba kuna facts nyingi zina miss. So nitatakiwa either mimi niingie pale kwenye zile facts ili mambo yaende, au nimlazimishe yule ambaye anafanya kitengo fulani afanye na kingine na kingine na kingine na kingine ili mambo yaende. Meneja wangu Boniface Kilosa anajua, Venture anajua, Boniventure Kilosa I mean, anajua vizuri sana. Yani kuna sehemu nyingi sana nilikuwa naenda na mhoji mpaka mwenyewe ananiambia, da, tatizo wewe yani unakuja na nguvu kubwa mno mpaka nafika hatua tunakuwa hatuelewani. So issue iko hivyo, yani ni industry kubwa duniani, kuna watu they make a fortune, wanatengeneza maisha ya kufikirika kutokana na industry hii, lakini kwetu sisi kuna vitu vina miss vingi sana, bado vina miss vitu vingi sana. Sawa, kuna vitu vingi sasa hivi sivijui kwa sababu niko nje ya industry kwa muda mrefu, lakini vingekuwa vipo vingeshaonekana. Najua sisi wa Tanzania tulivyo, hasa ukizingatia maisha sasa hivi ya mitandao, ingekuwa kila kitu tunakijua.
Tukiachana na hiyo safari ya muziki na muziki wa sasa, Nura amekuwa kwenye game na asilimia kubwa ya vitu alikuwa anavifanya alikuwa Dar es Salaam, na tulisikia hapa katikati ilitokea shida, ukapata ajali. Kwanza pole. Na sisi tulihisi baada ya ile hali ndiyo ilisababisha Nura kuachana na muziki. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hiyo?
Hapana. Hapana, najua kama nilivyosema, Mungu katumba na utashi tofauti, kila mtu ana utashi wake na uelewa wake. Ajali haikuwa sababu ya mimi kuacha music, kwa sababu ajali nimepata tangu 2005. Tangu 2005 nimekuja ile kuperish kabisa out of the industry 2013. Ndio kwamba ile kwamba sasa hivi sasa ndio I'm washing my hands. Umeelewa? Kwa hiyo miaka 8 yote hiyo vipi? Umenielewa? Kama ingekuwa ajali ndio reason, 2005 hapo hapo ningeacha music. Lakini kumbuka kwamba albamu yangu nilitoa 2005 hiyo hiyo. Umeona, na nyimbo zingine nikatoa 2006 na zikawa kubwa tu sana tena. Umeona? Kwa hiyo hiyo haikuwa sababu. Haikuwa sababu. Na Dar es Salaam kuondoka Dar, of course sawa, baada ya matatizo yaliyotokea kulikuwa kuna ushauri wa kidaktari wa kuhusu mazingira na maisha na stress and everything na health problem niliyokuwa nayo ambayo iliyokuwa inahitaji ukimya na utulivu. Umeona, na mazingira ya kule niliyokuwa naishi hayakuwa mazingira rafiki sana. Kwa hiyo ikanibidi tu niondoke.
Kuja kupata ile care ya ukaribu zaidi, kwa sababu huko mimi ndo nyumbani. Nilivyoipata na mambo yalivyoendelea kuwa vizuri, basi nikaona there's no need ya mimi kurudi tena Dar. Umeona, naweza kuendeleza maisha yangu huku huku tu na vitu vikaendelea vizuri tu.
Game imechange. Sasa hivi mziki ni biashara. Huoni kama mabadiliko kwenda kwenye biashara na jina la Nura likawa na nguvu kwenye hiyo njia ya biashara?
Napendaga kutoa huu mfano mara nyingi sana. Sijui kama kuna watu watafika hatua watauchoka huu mfano, maybe labda ni mfano pekee ninaojua. Ni utoe huu mfano. Raekwon ni msanii wa kundi la Wu-Tang Clan. Kampuni moja kubwa sana ya brand za viatu Marekani ilienda kuingia mkataba, sawa, ilifanya endorsement na Raekwon kutengeneza raba ya jina lake, na jamaa anapata hela kupitia hiyo kampuni. Point yangu mimi iko wapi kwenye kutoa huo mfano? Ni kwamba mimi tayari nimeshakuwa jina. Bongo tuna ule mfumo wa mimi niende nikabeg on some people. Mimi kama msanii ambaye tayari ni brand, ni jina kubwa kama ulivyosema, natakiwa niende nipigie magoti watu fulani ndio wakubali kufanya kazi na mimi. Wakati tayari mimi nina jina, nimeshafahamika. Kulikuwa kuna uwezekano au kulikuwa kuna urahisi wa wao kunifata mimi, kukubaliana na mimi, kutumia jina langu mimi, sawa, na wao kuweza kukuza brand yao kupitia jina ambalo tayari mimi nimeshalikuza. Umeelewa? Lakini Bongo tuna ile kitu hivyo, yani mtu hata kama yuko chini hataki kuonekana yuko chini. Yeah, so my point ni kwamba establishment haiko vizuri, kwa sababu mfano kama kungekuwa kuna establishment nzuri, mimi ningekuwa nimeshakuwa approached na watu wanaotaka kufanya business management, sawa, wanaotaka kufanya financial management na mimi, wanaotaka kufanya publicity management, whatever. Umeona? The point is jina liendelee kuwa kubwa au jina liwe kubwa zaidi na biashara ifanyike kwa kiwango kikubwa kizuri, ili tuweze kufika hatua za mbali zaidi. Umenielewa? Hatuna vitu kama hivyo. So mimi mwenyewe ninyanyuke, ni approach watu fulani, niende nikawaambie mnaweza kuweka hela zenu kwangu, tufanye biashara fulani, tufanye video na Hanscana, tufanye sijui video. Come on brother. Umenielewa? I have time. I have a life after music. And na intend kuitumia hiyo vizuri sana. Yeah.
Kwa hiyo vitu hivyo ndivyo vilivyomfanya Nura aachane kabisa na muziki.
Okay, labda nimezunguka sana, niweke tu ni simplify labda. Kabla ya mimi kuingia kwenye mziki, mziki ulikuwa tofauti sana. Watu walikuwa na rap tofauti, wanaandika tofauti, wanaimba tofauti. Nikajikuta nina msukumo fulani wa kwamba brother, una uwezo fulani, kafanye kitu fulani ili mziki ubadilike uende katika engo fulani. Umenielewa? Sasa nimefanya, nikakuta baada ya kufanya nikawa na watu nyuma wengi wananifuata ninavyofanya. Nikaona okay, kwa hiyo lengo langu linaenda linatimia. Baada ya kufika hatua fulani nikagundua mziki ukachange kwa katika kiwango kile ambacho mimi binafsi napenda uwe. Baada ya kufika hapo, yani hata ile eagerness ya kufanya mziki ikanitoka tena. Ile hamu, tamaa ya kuendelea kufanya mziki ikawa haipo tena. Kwa hiyo nikaona labda lilikuwa ni lengo ambalo liko subconscious, mimi sikuwa najua, na kwa kuwa lengo limetimia subconsciously tena nikajikuta nimefanya maamuzi kwamba you've done your part, umeshamaliza nani jukumu lako, endelea na maisha mengine.
Lakini nyuma huku kuna watu ambao walikuwa wanamuona Nura kama role model na wanatamani waendelee kumuona Nura, alafu kaamua kuacha hivi.
Nilikuja kufanya kitu hicho kuwaongoza watu, kwa maana yake kuwa role model, na kama nilivyokuambia sio kwamba it was a conscious decision, ilikuwa subconscious. Ndio maana muziki ulikuwa mzuri, kwa sababu kama ingekuwa conscious decision ningekuwa najikuta najikosoa kosoa mimi mwenyewe sehemu nyingi, mpaka badala ya kufanya kitu kizuri najikuta nimefanya kibaya. It was a subconscious decision na nikajikuta nimeifanya vizuri, na hata kuja kuamua tena kuona kwamba nimemaliza pia it was subconscious, kwa sababu na mziki Mtu ili ufanye, kuna kitu fulani, kuna msukumo fulani unatakiwa uwe nao. I don't have that sasa hivi. Umenielewa? Kwa hiyo kwa maana ya kwamba baada ya kukaa, kufikiria, kuchunguza, kujistudy mwenyewe ndo nikagundua kumbe hii ndo ilikuwa reason. Ndio maana hata kipindi bado tuko Mazengo, kuna some artists walikuwa ni big stars kipindi hicho, lakini nilikuwa nikiwasikiliza nasema, come on man, kweli kabisa Bongo tunafanya mziki wa hivi, huu mziki gani? Takiwa uwepo mziki mzuri. Umeona? Nikaanza kuandika mwenyewe. Ndio maana mimi kupata access ya kutafutwa na mtu kwa ajili ya kufanya kazi na mimi na kunikuza haikunichukua nguvu kubwa sana. It took me only one verse. Verse moja tu nilioshirikishwa na Dark Master kwenye nyimbo ya Shega tu ilisababisha Sebastian Maganga akanitafuta. Kwa maana ya kwamba ndio hivyo, yani ilikuja na different touch, different flavor, different flow. Ndio maana nikafahamika kirahisi na mdau mkubwa kama Seba. Seba kipindi hicho alikuwa manager wa Gangwe Mob, na kutafutwa na manager wa Gangwe Mob mimi mwenyewe nilipigwa na mshangao. Seba ananitafuta mimi? Kama ninavyokuambia ilikuwa ni subconscious. Ingekuwa ni conscious na ujana ambao nilikuwa nao kipindi kile nisingefanya kitu kizuri. Umeona? Kwa hiyo iliniwezesha hivyo, nikafahamika, nikatafutwa, nikafanya. Kwa hiyo wale ambao nimewaongoza sasa hivi ni big icons na wenyewe, meaning they are creating another era. Kuna watu ambao na wao wanawaangalia wao, wanajifunza kupitia wao ambao mimi niliwafunza. Umenielewa?
Kuna mifano hai ambayo ipo.
Mimi naongelea kwenye tactical point, tactical view, sawa? A tactical view au technical view huwezi kuiexpose hasa kwenye media because some people don't even understand that, na wataona kama ni mtu ambaye labda unajisifia, unless wale wasanii wenyewe waseme mimi nimejifunza kupitia fulani, nikaujua mziki, nikafanya kutokana na kumsikiliza fulani. Hapo itasaidia hata mshabiki anayesikiliza aone kwamba kumbe Nura aliwezesha msanii kama fulani kuwepo. Mimi siwezi kuongea kitu kama hicho. Nitawaacha wasanii wenyewe wakiamua kuwa honest wawe honest, waongee. Unaona? Ila binafsi unajua, unayejua unajua. Ukisikia tu unaona okay, hizi kati zangu hizi, hizi flow zangu hizi, unaona safi. Kumbe wanajifunza. Yeah. Wadogo zangu wengi baada ya mi kurudi huku, kuna walio ni approach wengi sana kwa ajili ya kutuongee, ni washauri wafanye nini, na mimi huwa napenda kumpeleka mtu direction ambayo yeye alichoose. Alianza vipi? Yani ndio maana akifika kwanza namsikiliza. Imba kidogo nikusikilize, anaimba namsikiliza, naona okay. Kumbe direction yake ni hii hapa. So naanza kumuongoza huko huko ambapo yeye amechagua kwenda ili awe bora huko huko alipochagua yeye kwenda. Kwa hiyo nimeongea nao wengi, wengi tu, na kama hivyo ninavyokuambia kuna ambao wanaongea kwenye media kwamba mimi nimewashauri, nimekaa nao vizuri. Kuna ambao hawaongei, na sitaki kubrag about that au kuchukua hizo credits wakati mtu mwenyewe hajaamua kunipa credits. Yeah, kwa hiyo kwa ambao wameamua kunipa credits niko pamoja nao hadi leo. Hata kuna sehemu zingine wakikwama wananipigia simu, bro, hapa vipi, hapa nifanyeje, nawaelekeza, maisha yanaendelea.
Kwa nini usitumie sasa vijana hawa kupushi zaidi, ukawatengeneza wengi zaidi, ili tukaona yale ambayo unayafikiria wewe kwenye mziki wetu yakaingia katika kipindi hiki ambacho tupo kwenye mziki wa biashara, hasa kwa hip hop?
Kuna ambao wameshafika hatua wameelewa kwamba mziki ni kazi na mziki unaweza kuleta kipato na mtu akajenga maisha na akasaidia ndugu, akasaidia familia na maisha yakaendelea. Ila trust me, kuna wengine hadi leo bado they don't understand that. Hawaelewi kitu kama hicho, na akisikia umekaa na mtoto wake huko na mshauri kuhusu mziki bro, ni kesi. Ni kesi nyingine hiyo tena mbaya balaa. Umenielewa? So ndio maana mimi I talk to those ambao they come to me. Sawa, wao wenyewe wameamua kwamba nimfate fulani, niongee naye, nimuulize kitu fulani, anishauri, aniongoze.
Umeelewa? Ila mimi mwenyewe niseme niamue kuanzisha kitu kinachohusu mziki, alafu nianze kuongoza vijana. Unajua Tanzania ni watu wa mihemko, eh? So unajua eh? Kishaanzisha kitu hicho kuna watu fulani watapata mihemko, watakuja, kuna wengine watafanikiwa, kuna wengine watafeli. Unaelewa? Na that's gonna be you to blame. Umeona? Na utakuwa blamed balaa na watu wengi mno. And I'm not ready for that. Yani siko tayari kwa hilo. Umeona? Yeah.
Umewekeza huku Shinyanga au ni kwamba uko nyumbani kwa sasa?
Kuna vitu vingine bado viko very premature, siwezi kuviongelea sasa hivi kwenye media, lakini nikiishi kama Mtanzania wa kawaida, mwananchi wa kawaida, na kaduka kangu haka hapa kadogo, nauza spare za magari na pikipiki, na maisha yanaendelea, napata kariziki kidogo, maisha yanaendelea. Naweza nikabadilisha mboga leo nyumbani wakala samaki, kesho wakala kuku, kesho kutwa wakala nyama. Maisha yanaendelea kwa sababu I have a family, sio kwamba eti naishi kwa wazazi. No. No, bro, mpaka umri huu niwe bado niko kwenye paa moja na mzee itakuwa sio issue. Kwa hiyo niko kwangu, bora na familia and mke wangu wa kwanza alifariki 2015 hiyo kabla mimi sijaja huku, nikakaa mpaka kufika 2018 nikaoa tena. Kwa hiyo sasa hivi na familia, tuko tunasongesha maisha mdogo mdogo tu. Yeah.
Watoto wangapi?
Mmoja tu. Mtoto wa uzeeni. Si unajua? Mmoja tu wa uzeeni.
Okay.
Yeah.
Jina la Nura linatumikaje sasa huku Shinyanga ambako ni nyumbani pia?
Nura ni brand, ila kumbuka huku wananijua zaidi kama Haji Nura kabla sijawa Nura. Kwa hiyo huku naishi tu kama mtoto wa nyumbani basi. Yani habari ya kutaka kutumia jina kwa ajili ya sijui kitu gani na nini, binafsi kwanza bwana, umaarufu una gharama zake bro. Una gharama zake tena sio ndogo, ni kubwa sana. Sometimes maisha ni mazuri kama mtu ukiishi kama mtu wa kawaida tu yani. Maisha ni mazuri sana ukiishi hivyo. Wakati mwingine kuna vitu vingine ni bora uviweke pembeni. Umeona? Kwa hiyo silitumii sana sana, sitaki kulitumia sana kwa sababu binafsi nayahitaji sana maisha haya ya kawaida yani. Niliyamiss sana. Niliyamiss sana. Bro, for 15 years man, I've been a famous person for 15 years. Nikafika hatua nikachoka. Hata umaarufu wenyewe nikauchoka, yani nikaona kuna ule uhuru fulani mtu unaukosa yani. Unajua eh? Kila mtu anajiona kama vile yuko kwenye viatu vyako, anaweza kaongea chochote kuhusu wewe. Sasa hiyo inakuwa sio maisha tena. Umeelewa? Ya, kwa hiyo silitumii sana. Kuna sehemu na sehemu inapobidi linatumika, lakini binafsi sitaki kukitanguliza hicho kitu mbele sana kwa sababu imekuwa muda mrefu pia. Kuna wengine hata washaanza kunisahau. Kwa hiyo tangu 2015 maisha yangu ni Shy-Town na niko hapa and I'm loving it. Umeona nafurahia maisha ninayoishi hapa. Umeona, mtu mwingine anakutana naye anakuangalia, huyu jamaa kama namfahamu, nasema aha, ishi hapo hapo. Umeelewa eh? Kwa hiyo silitumii sana binafsi. Yeah. Katika vitu ninavyovithamini sana katika maisha yangu ni time. Sawa, time. Najua how much music ina consume time. Muziki una consume time sana, balaa yani. Sana, si kidogo. Umeona? Kazi ambazo nilishazifanya bado sijafikiria nifanye nini kuhusu zenyewe hadi leo, lakini najua kwamba kama nikitaka niziweke katika mfumo wa kibiashara itabidi nipange muda, nipange pesa, nipange vitu vingi sana kwa ajili ya hizo nyimbo ili zikawe biashara sehemu. Umeona? Lakini sijui, yani ndio maana nasema bado sijafikiria nini cha kuamua kuhusu hizo kazi bado yani. Na sio nyingi sana, ni chache tu. Chache tu, sio nyingi sana. Kwa hiyo Nisiwape watu hopes nyingi kwamba kuna nyimbo labda 10, 15, 20 za Nura hazijatoka. Hapana. Nyimbo chache tu ambazo nilizirekodi alafu hazikufanikiwa kutoka. Yeah.
Na ipo siku zitatoka.
Siwezi sema kwa sababu bado sijaamua. Umeona, bado sijaamua. Bado sijafika hatua kufanya uamuzi kwamba right now kitu fulani kiwe released officially, hapana. Umeona, bado. Yeah.
Lakini mziki una role kwenye maendeleo yako.
Na upenda, to be honest, ni kitu ambacho kinachotuliza akili yangu hadi leo. Since back then, kabla hata sijaanza kuwa mwanamuziki, muziki ilikuwa ni kitu ambacho nikiwa stress, nikiimba au nikisikiliza, unanituliza akili yangu, inatulia, naweza kufikiria vizuri. Hadi leo bado ni moja kati ya recipe ambazo zinanisaidia maisha yangu kwenda katika mpangilio ambao unaotakiwa.
Upo na ofisi, sijaona nani brand name hapa, labda Nura au vipi, au tunatumia brand ya mama
Sitaki kuweka. Ndio maana nimekwambia ni kuna sehemu na sehemu natumia, kuna sehemu yani naona haina ulazima sana. Ni bora kwenda hivyo hivyo tu mdogo mdogo. Itafika siku na mimi nitajulikana, yule jamaa muuza spare. Basi hilo jina la Nura hata halitakuwepo tena. Tajulikana kama muuza spare. Ushanifahamu eh? Hivyo kwa sababu kama nilivyosema jamani, kuna maisha baada ya mziki. Kuna watu walikuwa mastaa sana kabla yetu. Umeona, kuna ambao mziki uliwa, wanasemaje? Mziki uliwavaa wao, wao hawakuvaa mziki. Sasa uliwavaa mziki alafu wakataka bado yale yale maisha waendelee kuwa nayo hadi leo. Right now they have wana stress balaa. Umeelewa? Wana stress sana. Sasa ndio hivyo inampelekea mtu anaanza kuwa mlevi sana, mwingine alikuwa hajawahi kuvuta bangi anaanza kuvuta bangi, mwingine anaenda kwenye unga. Bro, inakuwa sio life tena. Kuna vitu fulani inabidi ufike hatua kwenye maisha ukubali kwamba hiki nikiweke pembeni. Nina jingine la kujenga mbele yangu kubwa zaidi ya hili. Nikiling'ang'ania tu hili. Bro, kwenye soka kulikuwa kuna kina Beckham, kina Michael Schumacher, leo wako wapi?
Nura. Wakati tunakuja, yani tumefika tu hapa tukaanza kuulizia swala la Nura na nini, kuna jamaa zako ambao tumezungumza nao, sema ase yule jamaa leo muwahi leo, yani ni mtu wa ibada sana. Hebu tuambie kuhusiana na hilo na nini ambacho unaweza kuambia artist wengine ambao wanafanya muziki, swala la muziki na ibada.
Katika maisha hamna kitu muhimu kama kujitambua na kutokujisahau. Mimi kabla ya kuingia kwenye music nimekuzwa katika misingi ya kidini. Nimekuzwa kwenye misingi ya kidini na niliingia huko kwa muda wote huo ambao nimeingia huko, sikuwahi kufika hatua nikajisahau mimi ni nani. Umeona? Kwa hiyo ibada ni muhimu sana kwa sababu kusema ule ukweli, mtu kama una imani ambayo imejengeka vizuri, unajua kwamba hakuna aliye na nguvu zaidi yake Mungu, hayupo. Na kwa kiasi chochote kile, uwe ni mwanasayansi, uwe sijui mwanasiasa, uwe nani, kuna kiwango fulani ambacho huwezi kukikamilisha wewe bila yeye. Sijui kama unanielewa. Yaani hata uwe mfanyabiashara, uwe nani, yani kuna kiwango fulani utamhitaji Mungu lazima. Na kuna wasanii wakubwa ambao nimeshawasikia hapa hapa nchini kwetu kwamba na wao wamekuwa ni watu ambao wakitanguliza ibada mbele sana kabla ya kitu chochote kile, kabla hata kuperform stejini, kabla ya kuingia studio kurekodi, kabla ya kwenda kukutana na wadau ili kuingia mikataba na vitu kama hivyo, wanafanya kwanza ibada, wanasali, wanamuomba Mungu, Mungu nisaidie hili jambo liende vizuri, liende katika matakwa au malengo ambayo hayatanidhuru mbele ya maisha yangu. Kwa hiyo kufanya ibada ni muhimu. Mimi nimekuzwa katika misingi ya Kiislamu na naamini kumwabudu Mungu ndio moja kati ya jukumu muhimu sana ambalo tuko nalo hapa duniani. Usipomwabudu Mungu, niamini mimi, lazima kuna kitu utakiabudu. Tuliumbwa ili kuabudu. Yaani usipomwabudu Mungu, lazima kuna kitu fulani utakuwa ndo unakiabudu. Ukikikosa Unajiona kabisa kuna kitu fulani umepungukiwa. Ndio maana kuna watu wanakuwa walevi sana, wanaabudu pombe hao. Unga, wanaabudu unga. Ngono, wanaabudu ngono kwamba akiikosa ile anajisikia kabisa mwili unatetemeka, anakuwa hayuko sawa. Kwa hiyo tumeumbwa ili tuabudu. Tuchague kumwabudu aliyetuumba, kwa sababu hilo ndo jukumu tulilonalo na la msingi zaidi. Kwa hiyo hii sio kwa wasanii tu, sio kwa wasanii tu, ni kwa watu wote. Ndio maana mwanzo nimesema uwe mwanasiasa, uwe mwanasayansi, uwe sijui mfanyabiashara, uwe nani, kumwabudu Mungu huo ni wajibu, ni lazima. Yeah.
Hongera sana na shukrani kwa time yako.
Haina noma, karibuni tena. Karibuni. Sisi ni ndugu. Media na ni ndugu. Tunategemeana.
Tunakuhitaji bwana, usiondoke huko. Usiondoke sana kule, tunakuhitaji bado.
Huko. Na mimi nahitaji hela. Sasa kama hela sioni nitakuwa nafanya nini sasa bro? Haki ya Mungu seriously, yani mimi hatua yani hiyo ya tatu sasa hivi ndio hatua yangu muhimu sana. If kuna mpangilio mzuri wa kupata pesa, we'll do business. Lakini kama sioni ni yale yale mambo yale ya kwenda kuabudu watu. Bro, nimeabudu sana watu kwa muda mrefu sana. Nimeabudu watu kwa muda mrefu sana na nimefika hatua nimeona wa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Binadamu ukimwabudu, hamna.